Wakati dhamira ya Tanzania ya viwanda ikiendelea kutekelezwa kwa vitendo, viongozi wa ngazi mbalimbali nchini wametakiwa kuwa wabunifu kwa kuanzisha miradi ya maendeleo vikiwemo viwanda badala ya kusubiri wawekezaji kutoka mataifa ya kigeni bila ya wao kuonyesha mfano. Henry Kavirondo kutoka Mwanza ana taarifa zaidi.
Mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2017 zinaendelea mkoani Mwanza, ambapo akiwa katika wilaya ya Magu, kiongozi wa mbio hizo kitaifa Amul Hamad Amul akatumia fursa hiyo kuwashauri viongozi wa ngazi mbalimbali nchini kuchangamkia fursa zilizopo za kuwekeza.
Viwanda hivi vinatarajiwa kukuza teknolojia katika sekta mbalimbali. Sasa ni wajibu wetu kuhakikisha tunaanzisha, lakini pale ambapo kuna viwanda vimeanzishwa tubadilike, tuwe soko kwa bidhaa zinazozalishwa.
Ukiwa wilayani Magu, Mwenge wa Uhuru umezindua miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo barabara, zahanati, vyumba vya madarasa vya shule ya sekondari Kinango pamoja na miradi ya maji, yote hiyo ikiwa na gharama ya shilingi bilioni 1.2. Kabla ya kuanza mbio zake wilayani Magu, Mwenge wa Uhuru ukiwa wilayani Kwimba umezindua miradi ya maji, barabara, zahanati, ujenzi wa ofisi ya kata pamoja na eneo la uwekezaji wa viwanda SIDO, miradi iliyogharimu gharama ya shilingi milioni 700.
Kwa sababu Tanzania ya uchumi wa kati itatokana na nguvu kazi ya taifa letu, itatokana pia na rasilimali zilizopo katika taifa letu. Lazima tufanye kazi kwa bidii.
Akiukabidhi Mwenge wa Uhuru wilayani Magu, mkuu wa wilaya ya Kwimba Mhandisi Mtemi Simioni amewataka wananchi kuitunza miradi yote iliyozinduliwa na mbio za Mwenge.
Na utapitia miradi yote hii yenye thamani ya shilingi milioni 792,141,680. Ee Mwenyezi Mungu tusaidie.
Mwenge wa Uhuru kwa sasa upo wilayani Nyamagana jijini Mwanza kuzindua miradi mbalimbali, ambapo tayari umeshazindua mradi wa maji wa Fumagila kata ya Kishili pamoja na ujenzi wa shule ya msingi Samia utakaogharimu shilingi milioni 192. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.
Waumini wa kanisa la Evangelist